Aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, Luhaga Mpina, ametenguliwa kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwa maamuzi yaliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa na kusema uteuzi wake ni batili. Monalisa ambaye aliwasilisha malalamiko kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa vyenye lengo vya kuonyesha dosari kikatiba na kanuni katika mchakato wa uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Luhaga Mpina. Hatimaye baada ya kukutanishwa mbele ya msajili wa vyama vya siasa baina ya Monalisa na viongozi wa chama cha ACT wakiongozwa na katibu mkuu mwanasheria mkuu wa chama leo Agosti 26, 2025, nakala ya barua inayotoa maamuzi kuhusiana na malalamiko ambayo kimsingi ofisi ya msajili imekubaliana na hoja za Monalisa kwamba: jambo la kwanza, kanuni za uchaguzi za ACT Wazalendo za mwaka 2024 zinatumika pia katika kuteua mgombea wa nafasi za serikali ikiwemo urais, hivyo mgombea Luhaga Mpina anakosa sifa ya kutokuwa mwanachama siku 7 kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza. Mbili, mwisho wa kuchukua fomu za kuomba uteuzi ulikuwa tarehe 25 Mei 2025 kabla ya Luhaga Mpina kuwa mwanachama, hivyo mgombea huyo kuwa nje ya muda wa kimchakato wa kikanuni za kiuchaguzi, kwamba Mpina alipata wanachama wa ACT Wazalendo tarehe 5 Agosti 2025, ambayo siku moja kabla ya kutangazwa na mkutano mkuu wa chama tarehe 6 Agosti 2025, kinyume na kanuni zilivyotaka. Hakukuwa na ushahidi wa kikao chochote cha chama kilichorekebisha ratiba rasmi ya kuchukua na kurejesha fomu. Kwa msingi huo, msajili wa vyama vya siasa ametamka wazi kwamba uteuzi wa Luhaga Joelson Mpina ni batili kisheria na hivyo hastahili kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.